Kuna wakati iliwahi kutokea sintofahamu baina yako na mdogo wako ambaye uliwahi kumpambania pia back in days.
Ndio, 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 ndio,
Na hiyo pia juzi kati tukasikia sikia, sisi tuko Shinyanga, tunakuwa tuko Dar es Salaam, sometimes tunasikia kwa tunakuwa tuna hakika na vitu vingine kama hivyo, kwamba pia kuna wakati juzi kati pia palitokea sintofahamu kati yako na Moni Centrozone.
ndio, ndio.
Leo tumeona wote mko kwenye tour ya Nandy Festival 2026. Vipi, mlisha sort kama kada yako ambavyo unakuwa na moyo safi, hata mtu ikitokea kakanyaga bahati mbaya na makusudi?
Na bad luck ni kwamba sio tu tupo kwenye tour, yaani tuna enjoy, tunacheka, tunafurahi.
Wacha.
Wewe haupo kwenye gari, Mula atakwambia tunapiga story na tupo kwenye gari moja.
Ndio. Safi.
Yaani unajua sisi ni vijana, sawa?
Kama akijatokea kitu. Yeah.
Haimaanishi katika maisha yetu nje ya mziki hatukutani wala hatuwezi kugusana kwa design yoyote, sio?
Ni sahihi.
Unanielewa? Kwa sababu sisi ni vijana. Tungekuwa wazee tungekuwa tunakutana kwenye vijiwe vya kahawa, tunacheza bao, tunaenda nyumbani kulala.
Sahihi. Fact.
Lakini sisi ni wazee, sisi ni vijana, tunakutana studio, tunapishana mitazamo, tunakutana mtaani kwenye starehe, tunapishana mitazamo, tunakutana kwenye vitu kibao ambavyo tunapishana mitazamo.
Tuna mitazamo for sure.
Tulipishana mitazamo na Mungu, tukasumbuana kidogo, lakini sio ya vita kama ilivyokuwa imepelekwa kwenye media kwamba eti sijui eti bonge la bifu, wala hatujawahi kuwa na hivyo.
Okay, imepelekwa digital platforms na nini.
Ilikuwa ni misunderstanding ndogo ilitokea, na hapo nakukumbusha, unajua Tanzania wengi tatizo lao moja tu, kumbukumbu.
Sahihi, sahihi.
Hawana kumbukumbu, hawafuatilii vitu. Wao wanapenda vitu vya umbea ndio wavifuatilie, ila stori za maana hawafuatilii.
Sahihi.
Mimi juzi nimefanya show yangu ya Prison Escape Dodoma.
Sahihi.
Moni nimemwita kwenye show yangu na nimemlipa.
Safi.
Na ni baada ya hizo stori za ugomvi, sijui unanielewa.
Yeah, ishatokea ndio.
Yote hao ni kuonyesha kwamba hapana, movement zinatakiwa ziendelee.
Ziendelee.
Alafu sisi vijana tuna mambo ya kutalafiana kwa sababu ya vitu vidogo haimaanishi eti ndio sisi tuwe kama watoto wa kike tusiongee eti tuanze kukaziana sijui nini. Hapana, maisha ni lazima yaendelee. Sababu Moni ananihitaji kwenye game yake, mimi mwenyewe nitamhitaji Moni kwenye game yangu.
Unamhitaji for sure.
Kwa hiyo yani siku zote ya beef, mimi kwangu mimi beef haijawahi kuwa na faida kwangu mimi. Kama una uwezo wa ku make peace na mtu, make peace ina faida zaidi kuliko beef.
Sahihi.
Kwa hiyo tukiwa tunatarafiana, mimi napendaga kuwa mkimya.
For real.
Ndio maana hunisikiagi nikiongea, kwa sababu unauheshimu sana ulimi wangu.
Sahihi.
Mimi kesho yangu siijui. Sijui mimi kesho yangu. Leo hii msanii, kesho nitakuja kwa mtangazaji hapa na muoji msanii mwingine.
Ndio, ndio.
Kesho yangu siijui.
Yeah.
Kwa hiyo nauchungaga sana ulimi wangu.
Mdomo. Safi.
Siwezi hata mimi, hata ukiniataki, lazima nikae chini nifikirie. Sio na mimi nije eti sijui nani, na uheshimu ulimi wangu. Sababu nazijua kesho zetu.
Safi sana.
Tunakaa sisi unajua tunajivunia sana uhai, Sababu tunaamka asubuhi tuna afya njema.
For sure.
Tutakuwa vitandani kuna siku tunaumwa hoi. Sijui unanielewa.
Itakuwaje wakati ushakanyagia kila mtu?
Tukitoka kitandani tuna njia nyingine ya mwisho ya kwenye sanduku. Sijui unanielewa.
For sure.
Hizo ndo za muhimu. Mimi kwangu naziona hizo ni za muhimu zaidi kuliko hata hivi vitu vidogo ambavyo.